Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu unayetazama popote ulipo. Ninaomba sikiliza ujumbe huu wa neno la Mungu hadi mwisho, usipite bila kusikiliza. Mwanadamu, acha dhambi, Yesu anarudi. Na kama hujaokoka, okoka, na kama umerudi nyuma, tengeneza mambo yako. Yesu anarudi, yuko karibu mno. Biblia inasema ile kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 mstari wa 37 hadi wa 39, kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Walikuwa wanaoa na kuolewa, walikuwa wanakula. Ghafla gharika ikaja ikaugarikisha mji wote wakati kipindi cha Nuhu, na hata wakati wa Sodoma na Gomora watu waligharikishwa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu. Na ndio maana leo watu tunawaambia acheni dhambi, okoka, tubu dhambi. Kuna jambo linakuja, kuna hatari ambayo inakuja kwa ajili ya dunia nzima. Kiama kiko karibu sana. Inatakiwa mwanadamu ujiponye, na njia ya kujiponya ni kutubu dhambi, ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata wakati wa Nuhu watu walihubiriwa, waliambia watu acheni uovu, wakadharau, wakagharikishwa. Kama leo tunavyoambia watu tubuni, acheni dhambi, Yesu anarudi. Kuna watu wanadharau. Hata wakati wa Sodoma na Gomora watu walidharau, waliambia tubuni, acheni dhambi, watu wakadharau. Kisha moto ulinyesha kutoka mbinguni, kizazi chote cha Sodoma na Gomora kiliteketezwa na moto kwa sababu ya dhambi. Sio kwamba hawakuwepo watumishi wa Mungu, walikuwepo, waliwaonya. Hata leo Mungu anatumia watumishi wa Mungu mbalimbali wakihubiri, wakipita wengine mabarabarani, wakipita wengine masokoni, kwenye magari, kwenye mitaa, wanahubiri Injili wakiwaambia watu tubuni, Yesu anarudi. Kuna watu wanadharau. Nataka nikuambie mwanadamu, Yesu anarudi, Yesu anarudi, yuko karibu sana. Usiadharau maneno hayo ya watumishi wa Mungu wanaohubiri Injili, wanakuambia tubuni, mwisho wa mambo yote umekaribia. Usiwadharau, Yesu anarudi. Yesu anarudi, acha dhambi. Hata wakati wa Nuhu watu walihubiriwa, watu wakadharau, waliambia tubuni, acheni dhambi, wakadharau, wakagharikishwa. Hata wakati wa Sodoma na Gomora watu waliambia tubuni, acheni dhambi, watu wakadharau, wakagharikishwa, wakateketezwa wote. Ndivyo itakavyokuwa katika siku hizi za mwisho. Tuna saa tusiojua na muda tusiojua, Yesu atatokea mara ya pili, na kisha kanisa litanyakuliwa, na hapa duniani kutakuwepo na kilio na kusaga meno. Wale wahubiri leo wanaowahubiria Injili, wanawaita kwa sauti ya upendo, wanapita mabarabarani. Kuna watu wanawadharau, kuna wadhihaki, wengine wanapita masokoni, mnawadharau, wengine wanapita kwenye magari, mnawadharau. Kuna siku inakuja mtawakumbuka, na siku ile hata kuwepo mtu wa kuyatetea maisha yako.